Wakati Rais John Pombe Magufuli anatoka madarakani, tulikuwa na mkuu wa idara ya usalama wa taifa DGIS, alikuwa anaitwa Diwani. Alipoingia Mheshimiwa Rais wangu na mwenyekiti wangu, for some reasons Diwani ameondoka hapa katikati hapo, na haondoki yeye na walio chini yake wote wanaondoka. Tumekaa kidogo, akaja mwingine pale, na wasema hawa kwa sababu hawa ni they are public figures, wanachaguliwa, sio siri hawa. Akaja mwingine hapo katikati sasa, ambaye akaja na yeye nafikiri alikuwa anaitwa Masori, na yeye ikaendaenda hapo katikati hapo, naye akaondoka na walio chini yake wote. Amekuja katikati hapo anaitwa Ali Siwa. Ali Siwa naye amekaa muda kidogo, naye akaondoka na walio chini yake. Amekuja huyu tulionao sasa hivi, ndugu yangu, rafiki yangu Suleiman Mombo, ndio tuko naye sasa. Unaweza kujiuliza ndani ya miaka 3 hawa wote wanaondoka, aliye chini yake na aliye chini yake na aliye chini yake na aliye chini yake, wamekosea nini? Kwa lazima tujifunze kwamba nchi ili iwe imara iwe na vyombo vinavyobaki constant, viwe mbali na pressure ya wanasiasa. Narudia tena, for we to have a precious country and a protected country, tunatakiwa kuwa na government apparatus, vyombo vya serikali ambavyo vyenyewe vinasimama kama vyombo, vikiliona jambo ambalo ni hatarishi kwa nchi vinasema hapana, na hapana yao haileti wakadhulika na familia zao. Leo hapana akisema amedhulika, hapana hana kazi, ubalozini anapotea.